Leo ni kumbukizi ya kuanzishwa rasmi kwa jiji la Los Angeles. Los Angeles mara nyingi hujulikana kama LA au Hollywood. Ni jiji la pili lenye idadi kubwa zaidi ya watu nchini Marekani, kwa wakazi wapatao milioni 13.2 baada ya New York City, na pia ni kitovu cha kibiashara, kifedha na kiutamaduni cha kusini mwa California. Ni jiji linaloongozwa kukaliwa na mastaa wengi wa filamu, muziki na basketball nchini Marekani, na limekuwa ni jiji ambalo watu wengi kutoka mabara mbalimbali wakiwish kufika, na hata Wamarekani wanaoishi katika maeneo mengine wanatamani kufika Los Angeles. Mnamo tarehe 4 Septemba mwaka 1781, sura ya historia ya Los Angeles ilianza kuchorwa. Mji huu ulianzishwa na wakoloni wa Kihispania. Ulijulikana kwa jina refu la El Pueblo de Nuestra Señora la Reina de Los Angeles de Porciúncula, na linatafsiriwa kama mji wa mama yetu Malkia wa Malaika wa Porciúncula. Jina hili lilikuwa na asili ya Kihispania na imani ya Kikatoliki ya waanzilishi wa Los Angeles. Kabla ya kuanzishwa rasmi kwa Los Angeles, eneo hili lilikuwa na makazi ya watu wa asili, hasa Watongva waliojulikana kama Gabrielino, ambao walikuwa na utamaduni wa kipekee na walitumia ardhi kwa ufanisi kwenye kilimo, uwindaji na uvuvi. Kikundi hicho cha waanzilishi kilijumuisha watu 44 waliojulikana kama Los Pobladores, ambao walikuwa wamekusanywa na gavana wa California, Felipe de Neve, wakitokea Sonora, California na Mazatlan, Mexico. Lengo lao lilikuwa kuunda jamii endelevu katika eneo kubwa na kavu la sasa la kusini mwa California. Walijenga majengo ya adobe na kutumia ujuzi wao wa kilimo kubadilisha eneo hilo kuwa makazi yenye uzalishaji. Kwa miaka kadhaa, Pueblo, yani Los Angeles, ilikuwa kutoka kwa jamii ndogo kuwa jiji lenye mafanikio makubwa chini ya utawala wa Wahispania na wa Mexico. Utawala wa Kihispania ulimalizika Januari mwaka 1847 baada ya vita ndogondogo na kusainiwa kwa mkataba wa Hidalgo ambao ulihamisha Los Angeles na Atla, California kwa Marekani. Kufikia mwaka 1900, idadi ya watu ilikuwa imeongezeka zaidi na kuwa 102,000. Mnamo mwaka 1910, shirika la filamu la Hollywood lilijumuishwa na Los Angeles, huku kampuni 10 za filamu zikifanya kazi jijini humo. Kufikia mwaka 1921, zaidi ya asilimia 80 ya sekta ya filamu duniani ilikuwa imejikita Los Angeles na kufanya jiji hilo kujulikana kama Hollywood. Pesa nyingi sana zilipatikana kutoka kwenye sekta hii ya filamu na kufanya sekta hiyo kuwa kitovu cha uchumi wa jiji hilo na Marekani kwa ujumla. Kufikia mwaka 1930, idadi ya watu ilipita milioni 1 na kulifanya jiji hili kuwa jiji lenye fursa nyingi sana za kiuchumi na mafanikio yasiyohesabika. Katika miaka ya 1932 na 1984, jiji hilo lilikuwa mwenyeji wa michezo ya Olimpiki ya majira ya joto na itakuwa mwenyeji wa michezo ya Olimpiki ya majira ya joto na michezo ya Paralimpiki mnamo mwaka 2028 na kuwa jiji la tatu mwenyeji wa michezo hii mara tatu mfululizo. Wakati wa vita vya pili vya dunia, Los Angeles ilikuwa kitovu muhimu cha uzalishaji wa vifaa vya kivita kama vile ujenzi wa meli na ndege ambavyo vingine bado vipo mpaka leo. Pamoja na ugwiji wake katika filamu, jiji hili lina moja ya bandari zenye shughuli nyingi zaidi za vyombo vya mizigo nchini Marekani. Mnamo mwaka 2018, eneo la mji la Los Angeles lilikuwa na pato la kitaifa la miji lililofikia zaidi ya dola trilioni 1, likifanywa kuwa jiji lenye pato la tatu kwa ukubwa duniani baada ya New York na Tokyo. Licha ya uhamasishaji wa biashara kutoka katika jiji la Los Angeles tangu janga la COVID-19, kituo hiki cha jiji kinabadilika kuwa kituo bora cha kiutamaduni chenye maonyesho makubwa zaidi ya usanifu wa majengo ulioandaliwa na Frank Gehry. Na ule msemo wa fika mjini ukashangae magorofa, basi utamu wake utaupata hapa Los Angeles, Marekani. Na hivyo lengo la vijana 44 wa Los Pobladores limetimia. Hadi wakati mwingine tena, ulikuwa nami Sasha Mgoso.
Maktaba.